عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس.
ولتكبروا العدة ولتكبروا ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأخيار.
Inshallah tusomeni sasa, tuwekeni nia zetu, tusome ile sura tulikusudia mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya mambo yetu. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Ya Rabbi, atutakabalie kwa baraka ya kikao chetu hiki, atutengenezee maisha yetu, atufutie madhambi yetu, awarehemu wazazi wetu na ndugu zetu na mashehe zetu, tuondoke tukiwa tumesamehewa kutoka kwenye kikao hiki. Allah tunamuomba atupe mwisho mwema siku ya Kiyama, kwa huruma yake atuingize katika aljanna kwa huruma yake, na siku tukiondoka katika dunia kulazwa kwenye makaburi yetu, vikao hivi iwe ni sehemu ya rehema kwetu kwenye makaburi yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min 'ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa barik lana fihi. Tuko katika mlango wa 9, sivyo? Fi bayani fadaili siyam. Mlango wa leo utatubainishia mambo yanayohusiana na ubora wa saumu. Mlango muhimu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh Fauzan hafidhahullah ameanza kwa himdi yake kumshukuru Allah mlezi Bwana wa viumbe vyote. Anasema sharaa liibadihi ma yuslihuhum wa yus'iduhum fi dunya wal akhirah. Ameweka Allah subhanahu wa ta'ala sheria ya funga liibadihi, kwa ajili ya waja wake, ma yuslihuhum, kwa yale ambayo yatawatengeneza, kuwatengenezea hali zao za kidunia na za kiakhera. Wa yusiduhum fi dunya wal akhirah, na sheria zimewekwa za ibada, hija, swala na mambo mengine. Lengo ni kwa ajili ya kuwanadisha saada, wapate furaha ya dunia na akhera. Maneno haya ni kwamba hizi sheria zote unaziona, hizi nguzo zote nne, hizi nguzo tano za Uislamu, kuanzia shahada, alafu swala, zaka, saum na hija. Hizi zote hizi ni kwa ajili ya kuwatengeneza waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yao ya kila siku, lakini pia kwa ajili ya kuwatengenezea akhira yao. Ukichunguza ibada moja baada ya nyingine ina maslahi katika dunia na hapo hapo ina maslahi ya kiakhira katika hizi ibada zote. Na mtu anapokuwa nje na utaratibu wa ibada, chukulia swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Mtu akiiswali swala kisawasawa, tayari ile sala inakuwa ni sababu na natija yake ni kwamba jamii itapata salama, kwa sababu hatakuwa hana machafu huko nje wala hatakuwa na munkari huko nje. Swala imemzuia. Ukija upande wa somo vile vile, mwenye kufunga unaona anajizuilia mambo mengi sana, yale mambo mabaya mabaya, sisi wote ni mashahidi, watu tumeyaacha. Maslahi tayari imeshapatikana katika dunia yetu. Naanza mwanzo. Fi bayani fadaili siyam, katika ubainifu wa kuweka wazi ubora, yani mambo matukufu na mambo bora yanayopatikana katika funga. Sheikh Al-Allama Fauzan hafidhahullah ameanza kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Amemshukuru Allah mlezi na Bwana wa viumbe vyote. Anasema sharaa liibadihi, ameweka kwa ajili ya waja wake mambo ambayo, kwa maana zile sheria ambazo yuslihuhum, zitazowatengeneza wao viumbe hao, wayusiduhum, na kuwajalia, yani kuwafanya wanadisada, yani wafanikiwe fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Kana kwamba mtu akiwa mbali na hizi ibada hawezi kuwa ametengenezeka. Ili mja atengenezeke lazima afanyeje? Aingie kwenye shahada, akikubali shahada mbili, kumkubali Mungu na mtume, atekeleze sala, atekeleze saum, amwene uwezo aende hija, mwene ibada zote zile nguzo zote tano. Haya, hizi ibada Mwenyezi Mungu ameziweka kwa ajili ya kuwatengeneza waja. Nje ya hapo waja wanakuwa hawajasuluhika. Watu wanasuluhika kwa kufata ibada za Allah alizoziweka katika dunia na akhera. Ndio hapo tumeashiria punde kwamba utaona swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ukiisali vizuri utaona yenyewe automatically sala inakukataza yenyewe, sala inakukataza mambo machafu na mambo ya munkari huko mitaani. Na ibada zingine zote mfumo wake ni huo. Na sisi ni mashahidi katika mwezi mtukufu Ramadhani, mambo mengi mabaya tumeyaacha kwa sababu tuko ndani ya somo, na Mola atudumishe katika kuyaacha hayo mabaya. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hadihi wa tamassaka bisunnatihi wa ba'd. Rehma na amani ziende kwa Bwana Muhammad na sahaba zake, ahli zake na sahaba zake na waliofuata mwongozo wake wakashikana na sunna zake. Tunamwomba Allah atujalie tuishike Qur'ani na Sunna. Akasema Sheikh Al-Fauzan, ayuha almuslimun, enyi Waislamu, nudhakirukum Tunakukumbusheni bifadilati hadha ash-shahri mubarak, kunako ubora wa mwezi huu mtukufu tulionao. Wanasalu Allah, na tunamuomba Allah ayuwaffiqana, atuwafikishe sisi liightinami awqatihi, kutumia fursa ya wakati wake huu wa mwezi huu. Tusemeni amin. Najua kuna watu sio kila mtu amejaliwa kufika katika mwezi wa Ramadhani pia amejaliwa kuchuma katika mwezi wa Ramadhani. Sio kila mtu. Jambo la kuona umefika katika mwezi wa Ramadhani alafu unafanya mambo ya kheri, umepunguza zile harakati zako za kila siku, ule ubize wako, ujue useme alhamdulillah rabbil alamin, wewe ni neema. Kuna watu wameshindwa kutumia wakati, wamefika na hawatumii fursa. Kwa Sheikh anasema wanasalu Allah, na tunamuomba Allah ayuwafiqana, atuwafikishe sisi liightinami awqatihi, kutumia fursa ya wakati huu, wakati wake, wakati wa mwezi wa Ramadhani, bila amali salihi, kwa kufanya amali njema, wa an yataqabbala minna, na Allah atukubalie yatokanayo na sisi tunayoyatenda katika yale mema. Tusemeni amin. Wayaghfir lana khatayana, na atusamehe sisi madhambi yetu, innahu samiu mujib, kwani yeye Allah ni mwenye kusikia na mwenye kuitikia dua. Tusemeni tena amin. Anasema faqad rawa shaykhani, Imam Muslim, Imam Bukhari na Muslim wamesimulia au wamepokea an Abi Hurairata, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, anasema kullu amali ibn adama lahu, kila amali anayoifanya mwanadamu ni yake. Anasema alhasanatu biashri amthaliha, akifanya jema moja analipwa ngapi? Mfano wake ngapi? 10. Ukifanya moja unalipwa ngapi? 10. Ila 700 dhif, na zaidi ya mara saba. Na hii ni msemo huu mara nyingi Waarabu wanaosoma usuli tafsiri, neno saba kwa Kiarabu ilikuwa ndio idadi yao kubwa sana. Yaani haina maana tu ya maana ni saba, ina ni zaidi ya saba, ni maradufu. Ndio maana kuna kauli hata pale Mungu aliposema khalaqa saba samawati saba shidada, ile kwenye surati nini? Surati Naba. Anasemaje? Naam, sab'an shidada, sivyo? Si ndio aya inasema sab'an shidada? Kuna hadfu ya samaa kwamba Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba zile. Wengine wakasema saba shidada haina maana 1 2 3 4 5 6 7, maana yake saba ni idadi nyingi sana. Yaani walikuwa wakipigia hesabu ya kitu kingi, wanapigia idadi katika nini? Tunaona inafika katika saba hivyo. Kwa hiyo anaongeza zaidi ya mara 700 maradufu, kwa yani hesabu ni idadi nyingi za thawabu. Qala Allahu Ta'ala, illa siyam, isipokuwa saumu, fa innahu li, isipokuwa hiyo saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio ninalipa. Yani malipo ya saumu anayajua Mungu, hajawekea idadi. Hizi ibada zingine zote ameziwekea nini? Idadi. Ila saumu kasema hii ni yangu na mimi ndio nitajua atamlipa vipi huyo mja wangu. Allahu akbar. Anasema taraka shahwatahu, ameacha matamaniwa yake, wa taamahu, chakula chake, wa sharabahu, kinywaji chake, min ajili, kwa ajili yangu. Lakini alikuwa na uwezo wa kuingia chini ya uvungu tu, akapiga akapiga, kafuta mdomo hapo, anaonekana kwamba ana saumu kweli, lakini kumbe kala huyo. Lakini japo anakaa ndani kwake, anasema mimi nimefunga kwa ajili ya nani? Allah. Ikhlasi ya hali ya juu kabisa. Angeingia ndani angekula, si tungejua. Alafu akaja kutuambia funga na saumu ya leo, unajua jana nilipitiliza sikula daku. Anasema lisaimi, ana mwenye saumu farhatani, kwa maana mwenye saumu anazo furaha mbili. Farhatun, farha moja inda fitrihi, wakati wa kufuturu, kwa maana kwamba siku labda anamaliza, tunamaliza saumu, yani kwamba siku ya Eid au muda ule tunaufuturu.
Wa farhatu inda liqa'i rabbih, na furaha kubwa zaidi ni wakati watu wataenda kukutana na Mola wao. Ipo siku Muislamu kaa ujue kwamba ipo siku utakutana na Mola wako. Yaani ile ukae unawaza kwamba hivi siku mimi nakutana na Mola wangu nimejipanga vipi? Hivi huyu Allah anamueleza nini haya maisha ya kidunia niliyoishi? Hilo ni swali tukio ukae unajiuliza kichwani kwako. Wala khalufu fami saimi, na harufu ya kinywa cha mwenye kufunga, inda Allahi, mbele ya Allah, atyabu min rihi almiski, harufu yake inanukia zaidi kuliko harufu ya miski. Yani kinywa cha mtu mwenye kufunga, kwa sababu amekaa muda mrefu hajapiga mswaki na nini, kinywa chake kile kinatoa harufu. Sasa ile harufu mbele ya Mwenyezi Mungu kwake ni bora na itadhihiri siku ya Kiyama, kama yale majeraha ya wale mujahidini waliokufa fi sabilillah, zile damu zao zinageuzwa kuwa pia ni miski zikinukia. Ndio vile kinywa cha mtu ambaye kinywa chake amefunga, ile harufu ile si mbaya ile, unaiona. Allah anasema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, unaweza kukichukia kitu lakini kumbe hicho kitu ndio kitakuwa kina kheri na nyinyi. Ndio mfano wake kama sala kama haya. Kwa ile harufu itakuwa inanukia vizuri. Na hii si kwa maana uende ukampumulie mtu mdomoni kwenye uso, basi umesikia Mtume amesema kwamba kinywa cha mtu harufu yake inanukia zaidi. Haina maana hapa. Siku ya Kiyama usituletee balaa hapa, utapigwa. Sawa sawa bwana. Hii ni kwamba unaambiwa siku ya nini? Ya Kiyama, harufu ya hiyo harufu ya kinywa cha somo itakuwa kwako ni manukato. Wakati watu wananuka, kuna watu watakuwa wananuka siku ya Kiyama, wewe utakuwa unanukia. Tumeelewana vizuri? Yuko hapo? Mpe kitabu cha Ahmad basi. Yuko hapo? Kapotea. Mkoba wangu uko hapo? Kapotea, hayupo. Angalia huko pembeni pembeni. Fahadha alhadithu sharifu, hadithi hii tukufu, yadullu ala jumlatin fadaila wa mazaya lisiyam, inaonyesha jumla ya fadila za saum na faida zake, wa mazaya na faida lisiyam, kwa mwenye kufanyaje? Kufunga. Kaenda hapo ile mkoba wangu ndio lisiyam kwa ajili ya nini? Ya nini Waislamu? Ya somo. Tumesema siku ya Kiyama kuna watu, sikilizeni, afaman yamshi mukibban ala wajhi ahada amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Aya hii ifuatilie kwa wanazuoni walivyoifasiri. Siku ya Kiyama kutakuwa kuna masampuli ya watu wanafufuka kutoka kwenye makaburi yao. Kuna watu watakuwa wanatembelea kichwa chini miguu juu, kichwa chini miguu juu, ndio design hivyo. Alafu unaambiwa nenda Palestine, uwanja wa hukumu kule, mahshar Palestine kule. Kule ndio kuna mlango kule ambao roho zote ukifa hapa roho zinasafirishwa kupeleka pale katika ile miraji, katika ngazi pale mtume alikwenda miraji pale. Roho zote ukifia huku Shinyanga, roho inapelekwa kule. Kwa hiyo kule ndio kutakuwa mahshar, watu watakusanyikia kule. Sasa unatoka Shinyanga hapa nguzo 8, kichwa chini miguu juu, na rukaruka kama tenesi paka huko. Hivyo unafanya msara wewe na Allah. Alafu kuna watu watakuwa wanatembelea midomo yao, vinywa, yani kutakuwa kuna kila sampuli ya watu. Allah atuhifadhi. Na kuna watu watakuwa wananuka kweli kweli kama tulivyosema, lakini kuna watu watakuwa wananukia kweli kweli. Min baini sairi al-a'mali minha, Inna mudhaafatahu takhtalifu an mudhaafati al-amal. Kuna mitambo hapo shekhi, naona inatukorofisha hivi. Ubora wa saum na fadhila zake inatofautiana sana na hizi amali zingine, fadhila za hizi amali zingine una mtu anazifanya inatofautiana mno. Inna mudhaafatahu takhtalifu an mudhaafati al-amal al-ukhra, yani ongezeko la fadhila za saum inatofautiana na hizi amali zingine katika ongezeko lake. Famudhaafatu siyam, kwani maongezeko ya nyongeza ya saumu la tanhasiru biadadi, hayafungamaniki, yani hayakomeki kwa idadi. Tumeona kwamba hizi ibada zingine zote zinalipwa kwa idadi, lakini saumu yenyewe haina nini? Haina nini? Idadi. Allah mwenyewe ndio amesema mimi nitakulipa. Anavyolipa Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe, kafanya ni hususia yake mwenyewe. Bainama al-amali al-ukhra, wakati huo amali zinginezo tudhafu alhasanatu bi'ashri amthaliha, mema jema moja kwa 10 mfano wake, ila 700 dhuif. Wa minha, na miongoni mwa hayo katika fadhila za kuonesha zile mwezi wa Ramadhani, fadhila zake ni kubwa. Anasema innal ikhlasa fi siyam, hakika ikhlasu katika saumu akthara minhu fi ghairihi min al-a'mal, yani ikhlasu yake ni kubwa zaidi kuliko amali zingine, kama hapo tumepojaribu kuashiria. Biqaulihi, kwa kauli yake, taraka shahwatahu, ameacha matamanio yake, wa taamahu wa sharabahu min ajli, kwa ajili yangu. Alikuwa na uwezo wa kuingia ndani ya kala na msimjue kama amekula. Wa minha, miongoni mwa fadhila pia za saumu, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu ikhtassa siyama, ameihusisha saum li nafsihi, kwake yeye mwenyewe, hii ni yangu, min baini sairi al-a'mali, baina ya amali zinginezo. Wa huwa alladhi, na Allah subhanahu wa ta'ala yatawalla jazaa as-saimi, anatawalia kulipa malipo ya mfungaji. Liqaulihi, kwa kauli yake Mtume aliposema as-sawmu li wa ana ajzi'u bi, na mimi ndiyo na mlipa malipo ya saumu hiyo. Hakuyabainisha idadi. Wa minha, na miongoni mwa fadhila za saum pia, husulul farhi, ni kupatikana furaha liswaimi, kwa mwenye kufunga fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Farahi inda fitrihi, furaha wakati wa kufungua kwake ile magharibi au siku ya Eid. Bima abaha Allahu lahu, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyompa ruksa kwake. Wa farahin ukhra, na furaha nyingine, bima addahu Allahu lahu min athawabi alazim, kutokana na yale Mwenyezi Mungu aliyomwandalia kutokamana na thawabu nyingi. Wa hadha min alfarahi almahmud, na hii ni miongoni mwa zile furaha zenye kusifika na kushukuriwa nzuri. Li'annahu farahun, kwa sababu hiyo ni furaha ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake, kwa ajili hiyo furahini. Kwa sisi Waislamu tumeambiwa tufurahikie mambo ya nini? Mambo ya kheri, sivyo? Wa minha, miongoni mwa fadhila hizo, ma yatrukuhu siyam min athari mahbubati inda Allah, ni ile saumu inaacha athari ya mtu kuwa anapendeka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo yanayopendeza mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na yeye mwenyewe ile mja. Wa hiya taghayyuru raihati fami saimi, nako ni kule kubadilika kinywa cha mfungaji, bisababi siyam, kwa sababu ya kufunga. Wa hiya atharu nashaati, nayo ni athari iliyoanzishwa alitaa, kutokana na kumtii Mwenyezi Mungu. Fasarat mahbubati inda Allah ta'ala, imekuwa jambo lile la harufu inapendeka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kwa yule mja ile harufu yake. Aliposema wala khalufu fami saimi, wallahi kinywa cha mtu Mwenye kufunga ile harufu yake inavunukia, inavunuka ile, kwa sisi dunia tunaona inanuka, lakini atyabu inda Allahi min rihil miski, inanukia mno mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya miski. Haya ndio mambo ya Mungu. Wa min fadaili siyam, na miongoni mwa mambo bora ya saumu, anna Allah, ni kwamba Allah ikhtassa saimina, amewahusisha wafungaji bibabi min abwabil janna, mlango miongoni mwa milango ya pepo, la yadkhulu minhu, hatoingia kutokana na mlango huo ghairuhum, isipokuwa wao, ikraman lahum, kwa ajili ya kuwakirimu. Kama fi sahihaini, kama ilivyo katika sahihi mbili, Sahih Bukhari na Muslim, an Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu, kama ilivyotoka hadithi kwa Sahal ibn Sa'd, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, inna fil janna baba, hakika katika pepo kuna mlango, yuqalu lahu Rayyan, yadkhulu minhu saimun, wanaingia katika mlango huo wafungaji, yaum alqiyama, siku ya kiyama. Mola tujalie kuwa katika hao. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hatoingia katika mlango huo yoyote isipokuwa wao tu. Yuqalu, utasemwa, aina saimin, wako wapi wafungaji? Fayaqumuna fayadkhulun, watasimama wataingia. Fa idha dakhalu, pindipo watapoingia, ughulika alaihim, watafungiwa mlango, falam yadkhulu minhu ahad, hatoingia yoyote. Wa min fadaili siyam, na miongoni mwa mambo bora tunayapata katika saumu, annahu, ni kwamba yaqi, saumu inamkinga sahibahu, mwenye hiyo saumu aliyoifunga, mimma yudhihi, na yale ni kumkera yatakuja kumuudhi, min al-athami, kutokana na madhambi, wa yahmihi, saumu hiyo itamkinga min ash-shahawati, kutokana na matamaniwa, adharra, yenye kumletea madhara siku ya Kiyama, wa min adhabi nar, na kutokana na adhabu ya moto, kama warada fi alhadith, kama ilivyopokelewa au kuja katika hadithi, anna siyama junna, kwamba saum ni kinga, bidhammi aljim, kwa kuwekewa dhammu jim, wa nunu almushaddada almaftuha, na nuni iliyowekewa shadda na fatha juu yake, ai sitrun hasinun, maana yake ni yani sitara iliyo madhubuti katika kulinda na kukinga, min hadhihi al-akhtar, kutokana na hatari hii ya moto na adhabu za Mwenyezi Mungu. Wa min fadaili siyam, miongoni mwa mambo bora ya saum, Sheikh Fauzani anasema anna du'a as-saimu, kwamba dua, hakika dua ya mfungaji mustajabu, ni yenye kujibika. Faqad akhraja Ibn Majah wal Hakim. Ukisikia akhraja maana yake kaandika, usiseme hakika ametoa, ameandika. Ibn Majah wal Hakim katika vitabu vyao, an Ibn Umar annahu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema inna lisaimi, hakika ana mfungaji, inda fitrihi, wakati wa kufuturu kwake, da'wata la turaddu, dua ambayo hairudishwi patupu. Ile muda ambao unafungua, unachukua kitu cha kufungua magharibi pale, ukiomba dua yako huwa hairudi patupu. Sijui ni nani huwa anakumbuka. Mungu atujalie tu tunakumbuka. Mage sisi tunasemaga kusokomela. Wewe unakula tu, ukumbuki kuomba dua. Pale ni muda ambao ukiomba chochote Mwenyezi Mungu anakupa. Tumuombe Mola atujalie hivyo. Maana kuna watu wakiona chakula huwa akili zinawatoka kwa ghafla, kwanza mpaka akishashiba ndio akili zinarudi. Sasa hii ni mambo ya matatizo. Waqad qala Allah Ta'ala, kwani Allah amesema fi athnai ayati siyam, katikati ya aya za somo, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani, watapokuuliza waja wangu kuhusiana mimi, waambie niko karibu nao sana kuitikia dua pindi wanaponiomba. Liyurahiba saima, ile aya imewekwa pale kwa ajili ya kumshajiisha mfungaji bikathrati dua, afanye wingi wa nini? Wa dua. Yaani ile aya utaona imeingizwa katikati ya aya za saumu. Lengo ni hilo tu, kwamba ujue ukishakuwa katika saumu kithirisha nini? Dua. Miongoni mwa ile dua ni tunasoma dua gani? Zile hapo baada ya sala watu tunaita nyuradi zile. Sasa kuna mtu bado na hilo anaweza kuleta utata. Mafundisho umeyatoa wapi haya? Wala masahaba zile kuruni mufaddala hawakuyafanya haya. Nyinyi mmeyatoa wapi haya? Mnaimba imba tu. Eti tunaambiwa tunaimba. La ilaha illa. Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar, ni mwimbo ule, sio dua ile.
Allahumma innaka afu tuhibbul afwa. Ni mwimbo ule jamani. Salafu salih hawakufanya mambo. Lakini si kuna aya imetuambia kwamba inatuhimiza sisi tulete dua, inatushajiisha. Liuraghiba saima bikathrati dua. Sheikh Fauzani anasema ni kwa ajili ya kumpendezesha na kumhamasisha mwenye kufunga afanye wingi wa nini? Wa kuomba dua. Wa min fadailihi, na miongoni mwa fadhila za somo, fadhila zake, annahu, ni kwamba yajalu kulla a'mali saimi ibada, ni kwamba inajaliwa kila matendo ya mfungaji ni ibada, kama rawa Abu Daud, kama alipopokea Abu Daudi At-Tayalisi wa Baihaqi an Ibn Umar marfu'a, hadithi imetoka kwa Mtume moja kwa moja. Samtu saimi, kukaa kimya kwa mwenye kufunga, tasbihu, anahesabiwa anafanya tasbihi. Yaani wewe ukikaa kimya unahesabiwa umefanya hii, uipate isipokuwa ndani ya Ramadhani. Si umekaa zako kimya, unahesabiwa ni tasbihi. Haya. Wanaumuhu ibada, usingizi wa mtu wa saumu, amelewa na usingizi, amelewa na saumu ile, akalewa usingizi, anahesabiwa kwamba ni nini? Ni ibada, uipati nje ya hapo. Wa duaahu, na dua yake mustajab, ni zenye kujibiwa. Wa amaluhu mudhaafun, na amali zake zenye kuzidishwa. Jamani, fursa kama hizi, lakini tuko mbio mbio, hatuna muda wa kutulizana. Yaani hapo umekaa hapa, kuna thawabu unazichuma ambazo hujui idadi yake, anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Atujalie vikao hivi ndio vya kutunusuru siku tukiondoka duniani. Wa min fadaili siyam, na miongoni mwa mambo bora katika somo, annahu juz'u min as-sabri, ni sehemu katika subira. Saumu inataka subira mzee, hasa katika hili jua la mwaka huu. Unafikiri tuko Uarabuni. Allahu akbar. Faqad akhraja Tirmidhi wa Ibn Majah annahu sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume amesema siyamu nisfi sabri, saumu ni nusu ya subra. Waqad akhbara Allah subhanahu wa ta'ala anna saimin, na Mwenyezi Mungu ametoa habari ya kwamba hakika wafungaji yuwaffawna ajrahum, watalipwa malipo yao bighairi hisab, bila ya hisabu. Wa min fadaili sawm, na katika miongoni mwa mambo bora ya saum, wa fawaiduhu, na faida zake atayyiba, zilizo nzuri, annahu, ni kwamba yusabbibu sihhata albadan, saumu husababisha kutengeneza afya katika mwili. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume, sumu tasihu, fungeni ili mpate afya. Rawahu Ibn Sunni, amepokea na kusimulia Ibn Sunni wa Abu Nuaim. Wadhalika, na kwa hilo, lianna sauma, ni kwa vile saumu yahfadhu al-a'dha'a dhahira, inahifadhi viungo vya nje, walbatin, na vya ndani, wayahmi, na kumlinda, min takhliti al-mata'im al-janib. Allahu akbar. Hapa sasa Mtume anatuelezea udaktari, atuelezee hapa na udaktari, sivyo? Kwamba saumu inatibu ndani ya mwili, nje na ndani. Na wataalamu wa afya wanatueleza hivyo kwamba haya maradhi tunayoyapata sana haya pia ni kwa sababu ya fanyi ya kula sana, lakini tukipunguza kula tunapunguza magonjwa. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa matibabu pia, tupo tunatibiwa kwa saumu, na maneno ya Mtume hayaanguki na wataalamu wamelithibitisha hilo, si ndivyo? Wayahmi, inakinga min takhliti almataimi, sawa, kunako yani ile kuchanganyika vyakula, aljalibi min alamradi, vyenye kuvuta magonjwa, yani vyenye kuleta magonjwa mbalimbali. Hivi vyakula tunavyokula vinasogeza maradhi. Hadha, elewa vizuri haya. Walisiyam fadailu kathira, somu ina fadla nyingi. La yumkinuna, haituwezekani sisi istifauha, kuyakamilisha yote, kuyaelezea. Walakin algharada tanbihi, lengo ni kuzindua tu, ala baadhiha, baadhi yake.
Wa fi hadha alqadar kifaya, kwa hichi kiwango tumeelezea inatosha insha Allahu taala. Huo mlango wa kwanza, na mlango wa pili ni mfupi sana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wasahbihi ajmain. Shaka akomemaliza. Tunamalizia mlango wetu mfupi, bayanu fawaidu siyam. Tumesema kila siku milango miwili, sivyo? Ili kitabu kiishe au kieleweke. Sinaeleweka? Milango miwili miwili. Twende milango miwili miwili tu hivi kama kawaida. Kama kitaisha katikati ya Ramadhani tutaongeza kitabu kingine. Tutaweka kitabu kingine. Anasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsan, amma ba'd. Fa inna siyama, hakika sawm, min anfa'i al-ibadat wa 'azamiha athara. Hakika saum ni miongoni mwa ibada za manufaa mno na kubwa zake kwa kuleta athari katika nini? Fi tathhiri nufusi, katika kuzisafisha nafsi, watahdhibi, na kuziadabisha, watahdhibi al-akhlaq, yani na kuziadabisha tabia, kwa maana kuzitengeneza tabia. Unajua hivi sasa watu wamebadilika sana mwezi wa Ramadhani, subiri wafungulie hivi, huyo ndio mwenyewe yule alikuwa mwezi wa Ramadhani huyo. Yaani mtu anakuwa anabadilika, anakuwa na sura mbili kwa wakati mmoja. Hivi sasa watu wamebadilika mashallah, na Mola waendeleze hivyo hivyo, wasigeuke tena. Yaani unakuta watu wapole, watu warahimu, walilahi alhamdu. Vipaji vya uso unaviona vina athari ya swala. Sasa Ramadhani ikiisha na zile athari zinafanyaje? Zinapotea, na zile kanzu zinatupwa katika mabegi, tutaonaga na Ramadhani nyingine. Sasa sio sawa hiyo. Walahu fawaidu adhima, na ina faida kubwa. Min adhamiha, miongoni mwake, annahu, ni kwamba yusabibu, saumu inasababisha lizar'i, yani kulima. Kulima, unajua kulima, kulima nini? Taqwa Allah, ucha Mungu, wa kumwogopa Allah, fi qulubi, katika nyoyo, wa kaffi aljawarihi anil muharramat, lakini na viungo kuzuia kutokwenda katika mambo ya haramu. Kuna watu alhamdulillah wamejizuilia katika kuendea mambo ya haramu, viungo vyao sasa saizi sema kwa kweli wewe bibi fulani wanaenda kwanza, unajua mwezi wa Ramadhani huu, yani tayari wakafi aljawarihi anil muharramat, imekuwa ni sababu saumu kuzuia viungo kutokwenda kwenye mambo ya nini haramu. Kwa hiyo kama tumeweza katika mwezi huu, mwezi mzima umeweza zoezi hilo, kwa nini usimuoe sasa au usiache kabisa zile ulizokuwa unazitumia tumia zile, tunafahamu zile sasa, vile ulivyokuwa unakunywa kunywa visivyokuwa vya halali. Kwa nini umeweza kujizuia mwezi mzima? Ile visigireti zile sigara zile umejizuia mwezi mzima. La, lakini kuna watu baada ya kufuturu anakaa chooni mzee. La haula wala quwwata illa billah. Sasa Mwenyezi Mungu anakuambia makruhu makruhu, wametangaza wale kwenye bango lao pale, onyo ni hatari kwa afya yako. Na Mwenyezi Mungu anasemaje? Wala tulku biaidikum ila tahluka, msiende kujiangamiza. Bado ameng'ang'ania na makuruhu. Nipe aya, nipe aya, ndio akili yake. Anasema ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Fabayyana subhanahu, amebainisha Allah fi hadhihi alaya, katika aya hii, annahu, ya kwamba shar'a siyama, ameweka sheria ya kufunga, liibadi, kwa waja wake, liwaffira lahum taqwa, ili kwa ajili wapate uchamungu kwa wingi. Sawa? Wattaqwa kalimatun, na tunaposema uchamungu ni neno jami'atun, lililokusanya likuli khiswali ni khairi, katika kila jambo la khairi. Waqad allaka Allahu bittaqwa, ameifungamanisha Mwenyezi Mungu taqwa khairati kathira, na khairi nyingi, wa thamarati adida, na faida nyingi sana. Wakarara, na amekariri dhikraha, kuzitaja, fi kitabihi, katika kitabu chake, liahmiyatiha, kwa umuhimu wake. Waqad fassara ahlul ilmi, Wameifasiri watu wa ilmu bi annaha, ya kwamba uchamungu ni nini? Fi'lu awamirillah, ni kufanya maamrisho ya Mwenyezi Mungu, wa tarku manahihi, na kuacha makatazo yake. Rajaa li thawabihi, kwa kutarajia thawabu na malipo, wa khaufan, na kuchelea, min iqabihi, adhabu zake. Wa qawluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema la'allakum tattaqun. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, Imam al-Qurtubi amesema katika tafsiri yake Jami'ul Ahkam, la'alla pale neno tafsiri la'allakum tattaqun, na tafsiri neno la'alla ni nini? Bimaana tarajin, ni kutarajia, fi haqihim, katika haki yao, wale waja wenye kufunga sawa, kupata malipo, kupata kheri. Na kauli wa tattaqun ni nini? Tatrukuna, fa innahu kullama tatrukuna ni kule kuacha yale maasi, madhambi, kwa sababu ndio ucha Mungu. Ucha Mungu ni kuacha madhambi kama tulivyoona hapo nyuma. Fa innahu, kwani hakika hiyo somo, kullama qalla al-aklu, kwani kila panapopunguka mtu kula, yani akipunguza mtu kula, dha'ufat shahwatahu, dha'ufat shahwa, shahwa zake zinashuka. Kila mtu anapokuwa na kawaida ya kupunguza kula, matamanio yake yanakuwa ni machache. Ndio maana Mtume akasema ya ma'shara shabab man istata'a minkum albaa fal yatazawwaj, mwenye kuweza kuoa afanyeje? Ile baa ya pale na tafsiri mbili. Ya kwanza kuweza kumuingilia yule mwanamke yule, kuweza kumuingilia mwanamke yule. Ya pili ndio kumhifadhi kwenye nyumba, malazi na kitu kingine. Usije kwamba uwezo ule kusema una nyumba, una kila kitu, alafu huna nguvu za kuingilia yule mwanamke. Uwe vyote unavyo. Baa ya pale manake uwe na vyote. Ya mashara shababi man istata minkum albaa fal yatazawwaj. Alafu ambaye inaendelea wa man lam yastatif alayhi, afunge. Kufunga kule kwa watu anakuwa amepunguza kula, ya zile shahawa zinafanyaje? Zinashuka. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Wa kullama dha'ufat shahwat, na kila zinapodhoofika shahwa, qallat almaasi, maasi yanafanyaje? Yanapungua. Waqila, na kuna kauli yasemekana huwa ala alumumi, hiyo nayo ni juu ya jumla ya maelezo. Lianna siyam, kwa sababu siyam kama qala alayhi salatu wasalam, kama alivyosema Mtume, siyamu junna, saum ni kinga, yani wijaa, hifadhi ya kila kitu, maasi, moto, nini, sio shahwa tu peke yake, ndio imekuja ni ala al-umum, yani inakusanya, yani somo inakusanya ni kinga ya kila kitu. Wa sababu taqwa, na ndio sababu pia ya uchamungu, li annahu yumitu shahawati, kwa sababu somo ina yaua yale matamanio. Wa min fawaidi siyam, na miongoni mwa faida za somo, annahu ni kwamba yuawidu linsani, inamzoesha mwanadamu sabra, kuwa na subra, wa tahammula waljaladi. Tahammula waljaladi ni atfu albayani au atfu tafsiri, ni maana moja tu, kuvumilia. Sabra uvumilivu, wa tahammula na kujizuilia, waljaladi na hivyo hivyo vyote maana kuvumilia, vumilia yani. Li'annahu yahmiluhu ala tarki, kwani hiyo somo inampeleka katika kuvumilia katika ile hali ya kuacha maalufihi, yale aliyoyazoea. Leo watu tumeacha mazoea mengi katika maasi. Wa mufaraqati shahawatihi, na kutengana na matamanio yake, antawaihi wa ikhtiyari, kunako katika kutii na khiari. Watu wengi tunatii shahawa, yani matamanio ya nafsi zetu. Mola anasemaje katika surati Al-Furqan? Anasema araaita man ittakhadha ilahahu hawa. Umeona kuna watu wamefanya Mungu wake ni matamanio ya nafsi yake, yani nafsi inapomtuma ndio anachofanya, hana uwezo wa kuikataza nafsi yake, kama Allah alivyosema, amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata ilma. Hana huo uwezo, yeye anaamrishwa tu katika mambo ya ovyo. Wa huwa yuti quwwa, na somo inampa nguvu lilasi, yule alikuwa asi, alladhi ambaye alifa almaasi, aliyozoea maasi, ala tarkiha, kuyaacha yale maasi, wal ibtiadi anha, na kukaa nayo mbali. Naam, leo watu wamejitenga mbali na vitu vingi vya ajabu ajabu, na Mola atujalie tuendelee hivyo hivyo. Fahuwa, basi hiyo somo, yurabihi, inamlea tarbiyatan amalia, malezi ya kimatendo. Cha kwanza ala sabri, Kuvumilia, ala sabri anha, kuvumilia kutoka na yale alikuwa anayafanya. Lakini sio hivyo tu, wanisianiha, na kuyasahau, hata turkuha nihaiyan, mpaka anayaacha kwa jumla moja kwa moja. Famathalan, mfano almudakhini, mpiga sigara, tunakusudia sigara zote. Almudakhini, mpiga na hapa tunakusudia sigara zote. Alladhi, ambaye saitarat alayhi, imetawalia juu yake adatu tadkhin, ile kawaida ya kuvuta, wasauba alayhi tarkuha, na inakuwa ni gumu juu yake kuacha. Yastatiu, lakini anaweza biwasitati siyam, kupitia saumu, tarka hadhihi aladati sayia, kuacha hii ada mbaya kabisa, wal maddati alkhabitha, na mada iliyo chafu, bikulli suhula, kwa hatua yani ya nguvu zote. Wakadhalika sairi almaasi, hivyo hivyo baki ya maasi. Wa min fawaidi siyam, na miongoni mwa faida ya saumu, annahu, ni kwamba yumakkinu al-insan, hummakinisha mwanadamu min ataghallubi ala nafsihi, kunako kuishinda nafsi yake, al-ammaratu bisui, al-ammarati bisui, yenye kuamrisha uovu. Fa innaha, kwani hiyo nafsi, kanat, ilikuwa hapo zamani kabla ya mwezi wa Ramadhani, fi wakati al-iftar, wakati wa kula mchana, tughalibu sahibaha, ilikuwa ikimshinda mwenye hiyo nafsi, kama tumevyoelezea, watu wengi tunashindwa kuzizuia nafsi zetu. Watanzi'u ila tanawuli shahawati muharrama, nafsi inakuta inamnyakua mtu na kumpeleka kutumia vitu vya shahwa ya matamanio ya mambo yaliyoharamishwa. Zuyina linnasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banin wal qanatir al-munqattarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al-musawwamati wal an'am wal harth dhalika mata'u al-hayati dunya. Sasa unakuta mtu anataka vitu vya haram haramu, haangalii uhalali. Anasema falamma jaa siyam, pindi ilipokuja funga, tamakkana al-insanu, imemwezekania mwanadamu, min imsaki zimami nafsihi, kushika ile kamba ya nafsi yake, wa qiyadatiha, na kuiongoza ile nafsi, ila alhaqi, kwenda kwenye haki. Kwa maana nafsi ameweza kuicontrol kama vile mnyama, yani nafsi ni kama mnyama amefungwa kamba. Sasa kwa mtu ambaye ameiachia nafsi yake, ni kwamba ni mtu amemwachia ule mfugo wake aende ovyo, hakuifunga ule mnyama wake kwenye kiguzo ili asiende ovyo. Sasa ameweza kuzuia, ameweza kukaa vizuri, anaweza kuicontrol yeye nafsi yake. Ni mfano mkubwa sana tumeopewa. Kwa lazima tuzishike nafsi zetu, ukiiachia inakupeleka pabaya. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Mambo hayo tu mawili, amefaulu yule mwenye kuicontrol nafsi yake, amepata hasara mwenye kuiachia nafsi yake. Nafsi yake itampeleka paka kwenye mahala ambapo hapastahili. Wa min fawaidi siyam, katika miongoni mwa faida ya somo, annahu yusahilu ala saimi, imekuwa ni wepesi kwa mwenye kufunga fi'la taati, kufanya matendo ya taa. Wa dhalika dhahiru, na hilo liko wazi, an tasabuki saimina, kunako kushindana kwa wafungaji, ila fi'li taati, kwenye kufanya matendo ya taa, allati ambayo rubbama, huenda, kanu, walikuwa hapo zamani, yatakasaluna anha, wanakuwa ni wavivu, wanafanya uvivu katika mambo hayo. Watathqulu alaihim, na inakuwa ni uzito juu yao, fi ghairi wakati siyam, nje ya mwezi wa saum. Na ni kweli leo sasa tumekuwa wepesi katika mambo mengi, lakini hata hivyo bado Sheikh Zaidi anatupa hapa vitu, lakini bado jamani, tuwe wepesi jamani, tushindane katika kheri, wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, tushindane, ndio wakati wenyewe huu. Tukimalizia somo letu, anasema wa min fawaidi siyam, miongoni mwa faida za somo, annahu yuraqiqu alqalba, somo inalainisha nini? Moyo, si ndivyo? Wayulinuhu, na hiyo somo inaulainisha huo moyo, lidhikri llahi azza wa jalla, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa yaqta'u anhu shawaghil, na ina somo inaenda kukata kule kushughulika kwake sana, inapunguza. Wa min fawaidi siyam, na miongoni mwa faida za somo, annahu, ni kwamba rubbama, huenda, yuhdithu fi qalbi al-abdi, ikaanzisha ile somo katika moyo wa mja, yani ikazusha, ikatoa, ikaanzisha katika moyo wa mja mahabbatan, mapenzi, litaati, ya kumtii Mwenyezi Mungu, wa bughdan lilmaasi, na kuchukia maasi, bisifatin mustamira, kwa sifa endelevu, Fayakunu muntaliqa, anakuwa ni yuko huru katika kuelekea ila tashihi, katika kusahihisha mafahimi linsani, fahamu za ubinadamu, wa sulukihi, na njia zake, fil haya, katika maisha. Naam, kuna watu wamebadilishwa na Ramadhani, wapo, sio kwamba tunasema hawapo, sio kila wote wanarudi kwenye maasi. Kuna watu wakibadilika kwenye Ramadhani ndio wamebadilika mpaka vifo vyao vinawakuta, na sisi tunamuomba Mungu atujalie hivyo, tusiwe katika wale ambao tunaonyesha cha Mungu cha Mungu cha Mungu cha Mungu. Kadiri Ramadhani inapozidi kwenda ndio tunakimbia misikiti, na siku tunafungulia, tunarudi tunakuwa washenzi kuliko hata tulivyokuwa mwanzo. Nakwambia unajua tumeshafuta, sasa tunaanza upya. Wanasemaga hivyo, tumeshafuta sasa tunaanza. Basi anafanya israfu ya madhambi, anasema itakuja tena nyingine, itakuja. Allahu akbar, tuache akili hizo. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh anamalizia, tunamshukuru Mola mlezi na Bwana wa viumbe vyote, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, walhamdulillah. Wa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa. Ama yule anayopindukia mipaka na kuchagua, wa athara, na akachagua maisha ya dunia akaacha maisha ya akhera, fa inna aljahima hiya almawa, huyo motoni ndio mafikio yake. Mola asitujalie kwa wale waliokuichagua sana dunia tukaiacha akhera, tusiingie katika hasara. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin. Tayari tunaomba tufagie Fatiha au tusomee dua insha Allah. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu alayka ya Rasulullah.
Amin.